Ndugu zangu, kutokana na mipaka nilivyoiona na maeneo nilivyoyaona na uhalali wa eneo hili nalijua long time, kwa sababu mimi hapa takriban na miaka 25 nipo katika kijiji hichi, na mpaka mnanichagua kuwa mjumbe wenu, sawa.
Ndio. Ndio nakufahamu.
Nimeona eneo lilivyo, nimeona na matatizo yenu jinsi yalivyo. Mama, nimekusikiliza vizuri. Kijana, nimekusikiliza vizuri.
Ndio.
Na isitoshe hata baba yako nilikuwa najua jinsi alivyokuwa anahangaika kuhusu na hili eneo.
Nafahamiana naye kinoma noma yani. Nafahamiana naye sana dingi yani.
Yaani mjumbe, wewe nisikilize mjumbe.
Umenielewa?
Tena unisikilize kwa makini, umenielewa? Hapa hata kama unatenda haki sijui kitu gani, hakikisha kwamba hili eneo ni la kwangu mimi. Kwa sababu wewe tena nisikilize, wewe kaa kimya nisikilize.
Hapana.
Wewe wakati mimi natoa hili eneo ulikuwepo? Wewe si ulikuwa bado upo kiunoni kwa babako wewe? Mimi babako nimemfanyia hisani kumpa hili eneo mpaka akajenga hichi kiota apate kuishi ili maisha yaendelee. Amekufa, nachukua eneo langu. Haya, mnaling'ang'ania la nini?
Mama tulia. Unajua kwa sababu nyinyi mlikuwa mna nia kunichagua mimi mkiwa mna imani na mimi kama mjumbe, na ninaweza nikasuluhisha mambo yakakaa sawa.
Ndio kweli kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mama, naomba nisikilize. Kijana, usiwe na jazba. Ili swala halihitaji jazba. Ili mradi nimefika hapa kwa mjumbe huyu ananijua mimi.
Wewe kaa kimya wewe.
Ngoja wewe mama, acha kuongeongea sana. Naona unabwata tu muda wote.
Nini?
Wewe unajua na mzee vizuri wewe. Unajua katokea wapi yule mzee? Au kisa ujirani mwema, namba chumi, mshati kwenda kuchukua viwanja. Wewe vipi wewe mama? Sikiza mjumbe. Eneo linasoma mikataba yote, hati zote, jina limeandikwa la kwangu. Huyu mama asitaki kutusumbua akili.
Alafu hii tunagombana kitu gani? Kama ni mjumbe tumemchagua sisi wenyewe. Yaani nini tena kwenda kumpinga? Tukae chini tumsikilize, tufuate anachokisema.
Tulia wewe naye chao, tulia wewe. Sikiliza maneno na mjumbe, unataka kuchanganya nini mada na.
Ah, huyu kijana wangu ana matatizo.
Haona?
Hebu nisikilizeni niwaambieni kitu. Mimi nimeshasema. Kama mwanamke ninayemiliki eneo hili, hawa waondoke, wahame, waniachie eneo langu. Full stop, no discussion.
Mama, naomba nisikilize, mimi ndio mjumbe. Kutokana na maandishi yalivyoandikwa kwenye hati la ardhi hii na mipaka ya ardhi hii na malalamiko ya ardhi hii, kihalali na kisheria, tusipindishe wala tusiweke kona nyingi, kwa sababu mjumbe kama mimi smart nimekuja kuweka mambo sawa katika eneo hili. Yaani eneo langu mimi nalomiliki mtaa wangu mimi, nataka mambo yaende sawa.
Sawa sawa, hiyo ndio haki.
Ukiwa na maana gani?
Yaani nikimaanisha nataka haki.
Sawa, hapo utakuwa umefanya.
Jina linasoma kwanza kwenye nili, kwenye hati zote. Jina linasoma.
Umeelewa? Tulia kijana. Mimi kutokana na ujumbe wangu na uweredi wangu wa kazi yangu ya ujumbe, ili eneo wewe alikuhusu vijana, ili swala limeisha, eneo la kwako wewe kijana. Oya, twendeni.
Wewe nakwambia hivi, kama utaujua wa chini mimi naujua wa juu. Na nitakufundisha nakwambia.
Twendeni, twendeni, acheni hiyo.
Wewe kumbe unijui vizuri mimi wewe.
Wewe dogo, na wakati mwingine sehemu kama zile ndio uchangamke, sio kidendezi.
Wewe usimuona pale nimechangamka pale au hujaona mjumbe?
Mtonyo uko wapi? Unajua huu mjumbe anaenda straight kabisa.
Ah, kazi nimeipenda, umemjambisha mama.
Na mjumbe nimekuunga mkono, naomba usiukate. Toa mtonyo na
Kijana, umeona kazi yangu eh?
Ah, kazi nimeiona.
Eh?
toa mtonyo kwanza bwana wewe.
Ya moto.
Ya moto sana.
Fire.
Ila chao badilisha, atakutia aibu.
Kijana changamka basi.
Atakufelisha siku nyingine wewe.
Leta mtonyo.
Sema baba yako mimi nilikuwa namheshimu sana.
Ah, mzee wangu alikuwa pisi bwana. Alikuwa pisi sana. Ila mama bwana uko naye makini.
Hesabu kabisa hizo. Sawa. Ah. Sikiliza bwana. Sasa kutoka usome hesabu. Haina shida. Sasa kijana, sisi tunashukuru, tusione maneno mengi sana.
Yeah.
Ili swala limefanya nini?
Limeisha.
Limeisha.
Ndio.
Yule mama asikuchanganye. Mimi nipo.
Mama asumbui yule, anaonekana kwanza mnyonge.
Ehe, wewe akileta tatizo lolote ile, mjumbe nipo kijana, niko moto, niko fire.
Yule mdomoni tu.
Mjumbe, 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 acha mambo mengi tuondoke babu.
Jua moto wangu mimi. Ondoke. Oya, poa baba.
Bwana mjumbe. Kuna anko wangu zamani alikuwa ana msemo wake mmoja anasema, mambo kangaja huenda yakaja, heri karibu chalipitia mbali.
Wewe.
Sababu ukiangalia yule mtoto anaonekana hana mambo chopi chopi.
Kwanza pale unaonaje ilivyokuwa serious kwa yule mama kwanza?
Sasa kwa sababu angekuwa mtu mwingine angeanza mambo sijui nini, kwanza amekuwa shilingi ngapi?
Wewe si hesabu ile.
Pale 20,000, kule ilikuwa shilingi ngapi?
Kule sio umetoa 10,000.
Umenizima, kwa umenizima.
Tulia kwanza wewe. Afu unajua wewe kazi ya uchawi hutaki eh?
Ah, basi sawa.
Pale ulionaje pale? Pale mnisimulie kwanza nipate.
Bwana pale ulikuwa hata mimi kwa yako. Ona mimi kwa mwana. Bwana anasema kwenye maandiko yale yaliyopita. Yale maandiko yaliyopita mimi sitaki utani. Sitaki uko na moja kaongea mate anaruka akasema mjumbe kweli. Hamna bwana.
Yaani wakati nazungumza muda ule.
Ushaanza ujinga, si ndio? Kwa mimi nilitema mate, si ndio?
Sasa yani sikiza basi, sikiza bana.
Nisikilize nini?
Sisi tunaongea tu story hivi mbombo tunatia kama mchuzi eh.
Kama umechoka kunisifia acha. Sio uniambie nimetema mate. Unaniambia nimetema mate.
Basi wakati ule unatoa mikono yako ukasema huu mjumbe tumepata.
Eh?
Eh, unaona kwa juzi nilipokuwa naambia jamani huu ndo mjumbe kijana.
Ukasema mjumbe nimepata. Eh? Sio ule maneno yako unanifanyaga na kuanga na confidence.
Ala. Nilikaa nikafikiria nikasema yeye mjumbe hapa tumepata.
Yaani ulinifanya nikawa na amani, nikaonekana mimi ndo mimi. Nilisimama nikabeba, we mama wewe, hapa hapa kuhusu.
Eh?
Ulipokuwa na mipapu.
Sasa kumbe vipi?
Ah!
Mimi ndo hatari, mimi ukisema mimi ni chami ndo chawa mwenyewe.
Jegeni huyo.
Yote tisa.
Eh.
Yote tisa.
Eh.
Kwa mimi mtonyo nafanyaje? Unajua hapa mke wangu ndani unajua hali imekaa ovyo ovyo. Mwanzo ulinizika, sasa sisi tutakufanyaje?
Kwa unataka tugane sawa, si ndio?
Fanya hivyo. Itakuwa ni heri. Sasa mimi si mchawa wako. Haya mambo yanaendelea.
Yaani
Leo unakuwa mjumbe.
acha ujinga wewe, tugawaneje chawa na chawa na bosi anagawanage sawa.
Ni haki ya Mungu vile hivi Mungu anaona. Leo unakuwa mjumbe, kesho mbunge, kesho kutwa unakuwa liziwani, yani wizara sijui.
Kweli? Eh.
Unakuja kuwa rais.
Ah, sasa nikiwa rais, wewe unakuwa makamu.
Eh. Makamu.
Yaani yule mtoto unanifurahishaga.
Toa mteo, toa mteo.
Sikiliza, sikiliza, shika hii.
Eh. Eh.
Sema wewe mtoto wewe. Ah, yaani basi tu yani.
Yaani hapo mimi ndio maana nakupendaga wewe.
Eh.
Mimi chawa wako.
Mimi sinajua.
Eh.
Kwanza unanifanyaga nakuwa na amani kabisa.
Hapa katikati nilikuwa sipo hivi. Yaani ulikaa umepwaya pwaya, sasa nimerudi.
Najua niko fiti.
Nimerudi na nguvu mpya, yaani hapa wataeleza.
Eh?
Wale wote walikuwa wanafanya sisi wanafanya mambo mengi.
Eh.
Sasa tunapiga chini tunawazika.
Sema mtoto wewe nikikaga na wewe.
Eh.
Ah, nakuwa burudani.
Eh.
Kwanza hata ile swali nimelimaliza haraka kwa sababu nipo na wewe. Ningewa peke yangu, ningeleta uzito pale.
Sasa kumbe vipi? Tuondoke. Ila nimekumbuka.
Unajua sasa hapo
Hili ndo la muhimu.
nini tena na wewe ushaanza unaongwa.
Sio nongwa. Mimi ndio nilikuwa nakunyagunya hivi nakwambia huyu bi mkubwa huyu. Gegedu hatari.
Kwa hiyo
Yaani ule bi mkubwa ni balaa. Yaani kuwa makini, kuwa makini. Ndio maana pale ukaniona mimi, ngoja kwa nikwambie kweli.
wewe
Ndio maana mimi sitaki kuongea maneno yote. Nimekaa kimya, nimevunga tu. Nimetula. Nimetula, nimetula. Namuelewa yule bi mkubwa.
wewe unataka kuniambia ataniroga hapo?
Hey.
Ataniroga yule? Wewe labda mimi sijazaliwa kwa mamangu na babangu wewe. Nimenyonya mimi kwa mamangu, nimekaa miezi 9 tumboni kwa mamangu, afu nimenyonya ziwa la mamangu. Aniroge yule?
Sawa, sawa, sawa baba.
Yule? Yule? Ah, wewe sio mimi. Wewe unajua mimi nimepataje unani hapa?
Sawa baba, sawa.
Ujumbe huu unajua nimepataje?
Eh.
Nimeshalala sana makaburini mimi wewe. Mende yule, sambusa donut yule.
Ah. Sawa, sawa baba.
Alafu wewe ngoja nikwambie mimi CTC na watu wanaumwa malaria na UTI.
We.
Yule ana UTI na malaria. Kaswende na mnyemelea.
Baba muda huu eh?
Eti mimi ataniloga yule? Mimi yule anilogi wewe.
Basi mjumbe wangu.
Mimi si nipo.
Basi, basi, basi.
Wewe nenda. Atakusimulia yule. Kasi sijafanya kitu kibaya.
Tuondoke. Basi, basi.
Mimi ukinigusa umeenda. Ah, mimi ukinigusa umeenda. Tani 7 tunakupiga. Kula laleki.
We.
Unachezea mjumbe nini?
Jumbe huyo, jumbe kijana.
Unajua
Jumbe kijana, jumbe wao.
ai, jumbe kijana. Jumbe wa moto.
Jumbe wao.
Sasa unaenda wapi huko?
Tuondoke. Nyumbani nawe twende bwana.
Ngoja kwako kubabu.
Ujue bwana uchawa huu. Utaniwa bwana. Haya bwana.
Kuwa na mikazo kijana.
Ngoja na nyumbani bwana.
Mjumbe, niongeze nipunguze?